Umeona bwana? Wewe ondoa shaka, kila kitu kinakwenda fresh. Hapa tunapokwenda ni kwa rafiki yangu. Lakini mimi kwetu yani fresh, yani kwanza sisi kwetu tuna bonge la gorofa. Umeona?
Sasa kwani usinipeleke kwenu?
Ah, kule kwetu mbali. Leo twende tukamalizane tu hapo mara moja, mengine yote yanaendelea baadaye. Leo tunaenda tu hapo kwa rafiki yangu, tutapanga siku, utakupigia simu, utakuja kwetu. Mimi naishi Posta. Picha la Bismini ile yule askari aliyokaa na bunduki yule. Kwa upande wa pili hapa kuna gorofa, mimi ndo napokaa kule.
Sasa ile gorofa mbona ofisi ya mtu ndio kwenu pale?
Lile jengo lile kubwa mule kuna maofisi na mambo ya watu mengi, lakini kuna floor moja pale ndo tunaishi sisi familia nzima tuko pale na mimi niko pale. Kwa ukifika pale mimi nakutambulisha kama mke wangu, kila kitu kinakwenda fresh. Ila leo twende tu kwa rafiki yangu. Nimekuja kukumtembelea tu rafiki yangu mara moja. Sawa.
Haya poa.
Ondoa shaka mama, mimi ndo umefika. Yaani kila kitu kiko safi. Yaani leo kwanza una bahati. Wewe acha tu. Tushafika hapa sio mbali. Oya.
Nini tu ya watu wa.
Subiri basi mmoja. Oya, oya, oya. Wewe tosha. Tosha.
Oya.
Fungua mwanangu, fungua. Fungua babu.
Poa poa.
Ipo na kitu.
Mimi sipendaji mambo ya sifa.
Wewe leo umeyumba baba leo.
Sijayumba baba, kitu konki, njoo angalie. Rangi ya mtume.
Wewe fuata nini hapa?
Shikamoo kaka.
Wewe ondoka nyumbani.
Tosha vipi?
Dada yangu yule.